Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa sababu wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno, Mungu utaliuisha hili neno ili liendelee kuishi ndani yetu, wala isiwe ni wakati ambao tutasikia alafu tusiwatendaji. Lakini kwa neno hili Baba, tukapata kuona tunaendelea kujengwa na kupata ujuzi na zaidi sana kukujua wewe Mungu wetu, ili tupate kufanikiwa katika jina lako Bwana Yesu, amen. Leo tunajifunza juu ya kusifu na kuabudu pamoja na kuimba. Amen. Tunajifunza juu ya kusifu na kuabudu pamoja na kuimba. Kila moja linakuwa na maana tofauti katika maneno ambayo nimeyatumia. Tutaanza somo letu kwa kujifunza juu ya sifa au kusifu. Tunapozungumzia kusifu, maana ni kwamba tunamsifu Mungu ambaye anastahili kusifiwa kama maandiko yanavyosema kwamba ni Mungu ambaye anastahili kusifiwa, na sisi tunamsifu kwa sauti zetu tukimwimbia. Inakuwa ni wakati ambao tunamwinua Mungu, yeye kuinuliwa juu. Ni Mungu ambaye tunamshukuru kwa kuimba namna hiyo na kumpazia sauti zetu na kumfanyia shangwe kwa sifa zake. Kuna wakati wa kumsifu Mungu, tunamfanyia shangwe, tunampazia sauti zetu, tunamwinua Mungu na kumshukuru kwa kuimba. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, alafu tutaangalia mstari wa 4 katika sura hiyo ya 16 Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Tutaangalia pia mstari wa 7 mpaka wa 8, alafu mstari wa 35. Tutaangalia mistari kadhaa hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 16, tunaanza kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo tunaangalia wakati ule wa Daudi alipokuwa mfalme na sanduku la Mungu ambalo walikuwa nalo nyakati hizo. Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Mstari wa 4 sasa. Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Daudi anaagiza kwamba huyu Mungu wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa. Mstari wa 7 mpaka wa 8 sasa. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwamba kumshukuru Bwana, alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Mstari ule 35 sasa. Nanyi mkaseme, ee Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Tuzifanyie shangwe sifa zako. Kwa hiyo tunaona hapa tangu nyakati za Agano la Kale jinsi ambavyo walikuwa ni watu ambao wanamfanyia Bwana shangwe kwa sifa zake. Walikuwa wanamsifu Mungu. Kumsifu Mungu kulikuwa kunaambatana na kuimba, lakini pia kuliambatana na kufanya shangwe. Sio kwa namna hii ambayo sisi tunakuwa ni kama watu ambao tumenyeshewa na mvua halafu tumekaa tunashangaa shangaa tu hivi. Huku sio kumsifu Mungu. Huyu Mungu ni Mungu ambaye anastahili sifa kuliko kiumbe kingine chochote duniani, kuliko mfalme yoyote duniani, kuliko mkuu mwingine yoyote duniani, kuliko rais yoyote. Leo wanadamu wanafanya shangwe na kushangilia sana katika mambo yaliyo ya kawaida sana duniani. Yeye huyu Mungu tunazungumza habari zake anastahili sifa na kufanyiwa shangwe. Amen, kuliko mwingine yoyote. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29 mstari wa 30. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 29 na mstari wa 30. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa wakaabudu. Huyu ni mfalme aliamuru kwamba wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji, wakaimba sifa kwa furaha. Amen. Wakati wa kumsifu Mungu ni wakati wa kufurahi. Sasa watu wengi wanakuja kanisani wakiwa na mambo mengi ambayo wametoka nayo nyumbani, matatizo ambayo wametoka nayo huko. Wengine ni wagonjwa, wengine wana matatizo sijui ya kifamilia, wengine wana matatizo ya namna mbalimbali tofauti. Na tukija mbele za Mungu wakati wa kusifu, badala ya kumwinua Mungu, watu wanainua mambo yao yaliyojaa ndani ya mioyo yao. Matokeo yake, yule Mungu ambaye anastahili sifa kwa furaha, sifa kwa shangwe, hatuoni furaha yoyote, hatuoni shangwe yoyote. Namna hiyo sifa zetu haziwezi kupata kibali mbele za Bwana. Na kuna hasara kubwa sana kuliko wengi tunavyojua pale ambapo hatujasifu kama itupasavyo kusifu. Sababu Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi nafanya nini? Asifu Bwana. Angalia Zaburi ile ya 150 na mstari ule wa 6. Zaburi ya 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Sasa wewe kama unapumua, maana yake unatakiwa kumsifu Mungu. Asiye na pumzi maana yake amekufa, hayuko hai, na tusingeliweza kumwona hapa katikati yetu. Labda kama umekufa kiroho. Aliyekufa kiroho na yeye hawezi kusifu. Lakini mtu ambaye yuko hai katika roho, tutamwona jinsi ambavyo anafurahi, tutamwona jinsi ambavyo atakuwa na shangwe, atashangilia, atashangilia, kwa sababu tunamshangilia yeye aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Kinyume cha hapo, umekufa kiroho. Ndio maana upo hivyo jinsi ulivyo, wala ndani yako hakuna mguso, wala ndani yako husikii kusifu, ndani yako huoni maana ya kuwa na shangwe. Wewe humjui Mungu wala Mungu hakujui, ndio maana yake. Lakini kila mwenye pumzi iliyo hai katika roho, huyo Tutamwona jinsi ambavyo atakuwa anamsifu Mungu. Zaburi ya 32 mstari wa 11. Zaburi ya 32 mstari ule wa 11. Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Unajua watu wengine wanafikiri kwamba kutulia ndio utakatifu, Kukaa kama una kideri, huo ndio utakatifu mbele za Mungu. Wewe una matatizo ya kiroho. Amen. Mshike mkono jirani muulize, una matatizo, una kideri? Maana kideri sio lazima kiwe kile cha kuku, kuna kideri cha kiroho. Unaumwa rohoni, una matatizo, uje tukuombee hapa kabla tujaendelee na ibada. Una kideri wewe? Biblia inasema mfurahieni Bwana. Mbona hakuonekani nyumbani mwa Bwana watu kumfurahia Bwana? Tatizo ni nini? Na shetani anafurahia mapepo hayo yaliyoko ndani mwako, umeyazoa kuliko kwenda, yanafurahia. Huu ndio wakati wa kufunguka. Huu ndio wakati wa kuponywa. Huu ndio wakati wa kuwekwa huru. Unatoka nyumbani mwa Bwana umefunguliwa. Unatoka nyumbani mwa Bwana uko huru. Unatoka nyumbani mwa Bwana umepokea uzima wa roho. Amen. Kwa hiyo hapa sio mahali ambapo unakuja kama vile uko msibani, kama vile umekufa, una kideri. Huenda mambo hayo ndivyo yalivyokupata katika roho, lakini nasema hivi, ukija hapa ndio unapata uponyaji wewe. Wewe shangilia, mfurahie Bwana. Wewe shangilia, fanya shangwe mbele za Bwana. Huyo ambaye amekuja juu yako ataona hapa nilipo sio mahali pake, ataondoka. Mara ngapi tunasikia watu wanashuhudia hapa, oh, wakati wa kusifu na kuabudu, yani nilikuja hapa nikiwa mgonjwa, nilikuja hapa nikiwa yani hali sio njema kabisa, hata nikasema niende ibada au nisiende, lakini wakati ule wa kusifu nikashangaa ule ugonjwa umeniondokea. Huu ndio wakati wa kufunguka. Huo ndio wakati wa kuponywa. Shetani kwa makusudi kabisa anakufanya uwe mnyonge, anakufanya uwe dhaifu wakati wa kumsifu Bwana ili usipokee kitu. Na ukikaa hivyo mwanzo wa ibada mpaka mwisho, mimi nakuhakikishia utatoka ibadani hujapata kitu. Shetani ameshakuja njia jinsi ya kumshinda adui. Wewe ukija hapa pamoja na matatizo yako, pamoja na yote ulio nayo, ujue kwamba ile kumshangilia Bwana na kumfanyia Bwana shangwe ni uponyaji tosha kabisa katika jina la Yesu. Amen. Usikae hivi ulivyo, unajenjiwa na adui. Kumbuka wiki mzima tumekutana na mambo mengi, tumepambana na mambo mengi, tumeshindana na vitu vingi, tumepata uvamizi huko na huko, wakati mwingine adui ametukandamiza. Unapokuja hapa, jiachilie, jiachilie, mshangilie Bwana, jiachilie, mfurahie Bwana. Wale wote waliokuwa juu yako watakuachia. Hapa ndipo mahali ambapo unakutana na uwepo wa Mungu. Ule uwepo wa Mungu ukuweke huru wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Wakati wa kusifu na kuabudu ni wakati wa kumfanyia Bwana shangwe kuu. Hakuna mwingine ambaye tunatakiwa kumshangilia kama tunavyomshangilia Mungu. Watu wanashangilia mipira huko, Simba na Yanga wanashangilia mipira. Utakuta watu hapa wanapiga kelele za kushangilia mpira ambao unachezwa Ulaya, wanaangalia kwenye TV. Halafu wewe haumshangilii Mungu wako, unashindwa na watu wanaoshangilia mpira unaochezwa mbali. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nakwambia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anapoona watu wanashangilia visivyokuwa hai Tunashindwa kumshangilia Mungu aliye hai. Yaani Mungu anasema nina watu wa aina gani? Watoto wangu ni watu wa aina gani? Wanashindwa na hawa wanaoshangilia vitu ambavyo haviwasaidii, wanaoshangilia michezo. Sisi tunashindwa kumshangilia Mungu zaidi ya watu wanaoshangilia michezo. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nakwambia ujue sasa, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama kuna mwingine yeyote ambaye unamshangilia kuliko Mungu wako, Mungu hawezi kuwa radhi na wewe. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu aishie milele. Yeye ni Mungu anayestahili kusifiwa kuliko mwingine yeyote yule unayemjua, kuliko mume wako, kuliko mke wako, kuliko wazazi wako, kuliko mabosi wako, kuliko mwingine yeyote. Mungu ni Mungu wa kusifiwa kuliko mwingine yeyote, katika jina la Yesu aliye hai. Lakini watu wanakaa kaa tu utafikiri wametoka mochwari leo. Ulikuwa kwenye sanduku la mochwari eh? Unashangaa shangaa uko wapi? Hapa ni kanisani. Hapa tunamwabudu Mungu aliye hai. Wakija kina Daudi leo watashangaa sana. Wakija wana wa Asafu wakatuona tunavyoimba leo, yaani watashangaa, watasema hao wanamwimbia nani? Mungu yule ambaye sisi tulikuwa tunamwimbia nyakati zile za Daudi ndiye huyu ambaye anaimbiwa hapa. Hawawezi kuelewa kabisa. Kipindi cha sifa, yani watu wanapiga makofi. Ndio maana mapepo sasa hivi yanafanya kazi kuliko wakati mwingine wote ule. Maana wanakutana na watu ambao hawana imani, wala imani yao haionekani katika matendo yao. Imani yao haidhihiriki. Adui ataachaje kutushinda watu wenye imani dhaifu kama sisi? Bwana atusaidie. Kwa hiyo Zaburi hiyo ya 100, tukiangalia hapo Zaburi ya 100 mstari wa kwanza, tuendelee moja kwa moja mpaka mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza, tuendelee moja kwa moja mpaka mstari wa 4. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Haleluya. Huyu ni Daudi, miaka mingi sana kabla hata hajazaliwa Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Tujifunze kwa Daudi. Mpaka Mungu amempa yeye heshima kwamba Yesu aitwe mwana wa nani? Wa Daudi. Huyu ndio Daudi ambaye hata leo tunajifunza kutoka kwake kwa habari ya kusifu, kumsifu Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi tulivyo, yani ndio maana tunaingia kanisani na magonjwa, tunatoka na magonjwa. Tunaingia kanisani na nguvu za giza, tunatoka na nguvu za giza. Kumbuka wakati ule wa Daudi, Daudi alikuwa anapiga tu kinubi, kinanda, anampigia Sauli aliyekuwa na mapepo namna hiyo. Daudi anapiga tu namna hiyo chombo cha kusifu. Sauli anafunguka mapepo. Sio kuomba kwa jina la Yesu, no. Wakati huo Yesu alikuwa hayuko. Kwa hiyo wakiona mfalme kule amepagawa, Daudi njoo. Daudi anachukua tu chombo chake cha muziki, anaanza kupiga. Anapiga katika roho, anapiga katika roho.
Mapepo ya Sauli yanapanda yanapanda, yanachomoka. Huyu ndio Daudi ambaye tunajifunza habari zake. Kwa hiyo kumsifu Mungu kunafungua hata watu kutoka katika nguvu za giza. Kipindi cha kusifu ni kipindi cha uponyaji. Kabla hata tujaliitia jina la Yesu, wakati wa kusifu watu wanatakiwa wafunguke. Ukiona watu wafunguke wakati wa kusifu, ujue kwamba sifa hizo hazijafikia mahali pa kumshusha Bwana na nguvu zake akashuka katikati yetu. Tukimshusha Bwana na nguvu zake hapa kwa sifa, mimi nakwambia magonjwa hayakai, mapepo hayakai, nguvu za giza haziwezi kukaa. Lakini sio hilo tu, wakati wa kusifu kama huo pia hata wale mawakala wa kuzimu hawawezi kustahimili kukaa humu ndani. Wanakaa na kuenjoy kwa sababu hawaoni shida yoyote ile. Lakini mahali ambapo watu wanasifu katika roho, wanamwinua Bwana na Bwana anakaa mahali penye sifa, kama ninavyo maandiko, Bwana akishuka na kukaa katika sifa ndani ya kanisa, mimi nakwambia hata wale waliotumwa kuja hapa utaweza kuona mmoja mmoja anachomoka, anachomoka, anachomoka. Hawawezi kukaa mahali kwenye sifa, maana Bwana ndiye anayekaa mahali penye sifa katika jina la Yesu. Leo tunakaa na wachawi kanisani, tunakaa na maajenti kanisani, hakuna sifa. Hakuna sifa ambazo zinashusha uwepo wa Bwana. Kukiwa na sifa ambazo zinashusha uwepo wa Bwana, watu hawa hawawezi kufurahia. Na utaona tu wakati wa kusifu, utaona tu watu wanachomoka, anaenda kukaa nje. Wafuatilie hawa watu. Wafuatilie hawa watu. Kwa nini wakati tunasifu hapa wao ndio wanatoka nje? Wanatoka nje. Wanashindwa kustahimili kukaa mahali kwenye sifa. Kuna shida. Kuna shida. Kwa hiyo kanisa leo halijengwi katika sifa. Tunapoteza uwepo mkubwa sana wa Bwana ndani ya kanisa. Amen. Lakini sio hilo tu. Na hao wanatuongoza katika sifa na kuabudu wanatakiwa watu wa jinsi gani? Si kila mtu anaweza akatuongoza katika kusifu na kuabudu. Kitu ambacho pia kanisa leo watuangalii. Mtu yeyote tu anaweza akashika mic alafu anatuongoza katika kusifu na kuabudu. Haikuwa hivyo tangu Agano la Kale. Haikuwa hivyo. Maana mtu huyu au watu hawa ambao wanashika jukumu hilo ni watu ambao kwa kupitia hao wana uwezo wa kushusha uwepo kupitia katika sifa na kuabudu, na Mungu aketie katika sifa akawepo katika ibada zetu. Hili ni jambo ambalo lilikuwa linaangaliwa sana tangu zamani za Agano la Kale. Angalia kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 12 mstari wa 45 mpaka 46. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 12 mstari wa 45 mpaka 46. Wakauangalia ulinzi wa Mungu wao na ulinzi wa kutakasika na hao waimbaji na mabawabu vile vile, sawa sawa na amri ya Daudi na ya Suleiman mwanawe. Daudi yeye mwenyewe alikuwa anafuatilia ulinzi na kutakasika kwa hao waimbaji ambao walikuwa wanafanya jukumu la kuimba kwa ajili ya Bwana. Ilikuwa ni watu ambao lazima wahakikishe kwamba hao ni akina nani. Maana sifa au uimbaji unaweza ukashikwa na watu wasiofaa, watu wasiostahili, na kusababisha kanisa lote kuharibikiwa. Kwa Kwa hiyo wakauangalia ulinzi wa Mungu wao na ulinzi wa kutakasika, na hao waimbaji na mabawabu vile vile, sawasawa na amri ya Daudi na ya Sulemani mwanawe. Kwa kuwa siku za Daudi zamani, Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji na juu ya nyimbo za sifa za shukrani kwa Mungu. Siku za Daudi kuna mtu huyo alikuwa anaitwa Asafu. Yeye ndiye ambaye aliwekwa na Daudi kuwa kiongozi wa sifa, kwa sababu yeye mwenyewe alimhakikisha kwa habari ya maisha yake ya utakatifu. Amen. Kwa hiyo watu wanaotuongoza katika kusifu na kuabudu lazima wawe ni watu ambao wao wenyewe tunawahakikisha kwamba maisha yao kweli wanaweza wakatuhudumia katika sifa, katika kuabudu na uimbaji, kwa sababu Mungu anakaa na kuketi katikati ya sifa. Sasa inakuwaje kama watu wanaotuongoza wao wenyewe wana matatizo? Kwa sababu hiyo, ninyi watu ambao mnatuongoza katika kuimba na sifa, lazima maisha yenu yawe na ushuhuda kwamba mnastahili kufanya huduma hiyo. Angalia wakati wa mfalme Yehoshafati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 22. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20 mpaka 22. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana. Alifanya nini? Alifanya nini? Aliwaweka yeye mwenyewe Yehoshafati. Sio kwamba walichaguliwa au walichagua. Akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa tunaweza kuona jinsi ambavyo ukiendelea kusoma hapo tutaangalia tena baadaye jinsi ambavyo kwa sababu waliwekwa watu sahihi waliomwimbia Bwana na kuwaongoza wengine katika kuimba sifa, walishinda vita. Ilikuwa hivyo. Lakini hapa tunaona jinsi ambavyo huduma hii ni ya kuangaliwa sana, kwa sababu ni huduma inayoshusha uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, pale ambapo kuna kuwa na watu sahihi ambao wanamwimbia Bwana na kumsifu Mungu kwa shangwe, kwa furaha, katika uzuri wa utakatifu. Mungu mahali pa namna hiyo anashuka katika sifa, anashuka katika sifa, kwa sababu Mungu anaketi juu ya sifa. Zaburi 22 mstari wa 3. Sio tunaimba imba tu, lazima tujifunze tujue kwa nini tunaimba. Amen. Hey. Zaburi 22 mstari wa 3. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Huyu ndio Mungu anaketi juu ya sifa, ni mtakatifu, na sisi tunaomwambia lazima tuwe watakatifu, ndipo Mungu awezapo kuketi juu ya sifa tunazoimba, sio katika uovu na mambo ya ajabu ajabu. Ndio maana kanisa zima lazima tulifuatilie hili jambo na kuliangalia kwamba ndivyo lilivyo, tusimwachie mtu mmoja. Amen. Lakini sio hivyo. Wakati wa kusifu, zana mbalimbali na vifaa vinatumika katika kumsifu Mungu.
Vinanda vinatajwa, ngoma zinatajwa, ziko hapa, vinanda viko hapa, lakini sio hivi vyenyewe peke yake. Kuna vitu vingi, kuna matoazi, kuna matarumbeta, kuna vitu vingi hapa tuviangalie. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 15 mstari wa 16. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 15 na mstari ule wa 16. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 15 mstari wa 16. Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao. Vyombo vyao, vyombo vya muziki, vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige na kupaza sauti kwa furaha. Kwa hiyo wakati wa kusifu hapa, pamoja na vinanda ya nini, lakini bado tunaweza kuona vifaa vingine vingi vya kutumia wakati wa kumsifu Bwana. Amen. Kuna vinubi, kuna matoazi, kuna nini, kuna matarumbeta, mabaragumu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura 15 mstari wa 28, mstari wa 28 sasa. Mstari wa 28. Ndivyo Israeli wote waliopandisha sanduku la agano la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta na kwa baragumu na kwa matoazi, wakipiga sauti kuu kwa vinanda na vinubi. Walikuwa wanatumia vitu vingine vingi. Zaburi 150 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zaburi 150 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yaani Zaburi yote 150 hapo. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Yaani hapo sifa za Mungu zinatajwa, ni mambo mengi ambayo unaweza kusema kwamba tunamsifu Mungu katika nini? Ha? Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kwa filimbi tunasifu. Nilienda mahali nikakuta watu wana mavuvuzela yale wanapiga wakati wa kusifu Bwana. Ndio walikuwa wanafanya sehemu yao. Sifa na zivume mpaka watu wengine washangae, huko kuna sherehe ya nini? Hao watu wanashangilia kitu gani? Kwani kuna nini huko? Tunamshangilie Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakuwaje wanyonge kiasi hichi? Kanisa la Mungu. Ndio maana hatuwezi kuona mambo yale ambayo kale yalitendeka. Unapowaza kwa habari ya kale kwamba Mungu aliwezaje kufanya mambo yale makubwa nyakati za kale, kwa namna hiyo hiyo hawa watu kila jambo walilifanya kwa viwango vya juu, na ndio maana Mungu pia alifanya kwao kwa viwango vya juu kuliko sisi. Sisi tumezubazubaa, tunajifanya wastaarabu sana, tunajifanya sisi. Wewe mbele za Mungu hakuna ustaarabu. Mstaarabu ni yeye Mungu, sisi ni udongo tu. Sifu wewe mwanaume, sifu wewe mwanamke, wewe ni kondoo wa Bwana, msifu Bwana. Amen. Umekaa mimi staff. Ni kama unasikiliza watu wengine wanavyoimba imba na wanaangalia. Unageuka geuka hivi. Una lolote wewe?
Hujui chochote, wala huna Mungu na Mungu hakujui. Huo ndio ukweli. Wewe kama una pumzi, msifu Bwana. Kama unayo pumzi, umsifu huyo Mungu. Hakuna mwingine wa kumsifu asiye kusifiwa isipokuwa ni Mungu aliyetuumba sisi, yeye aliyefanya vyote. Alafu mtu kama kweli wewe umeokoka, umezaliwa kwa Roho, mimi nashindwa kuelewa unawezaje kushindwa kumsifu huyu Mungu kwa sababu zozote zile ulizo nazo? Unashindwaje kupaza sauti yako yote? Unashindwaje kupiga makofi? Yaani wakati wa kushangilia na kumrudi na kumfanyia yeye shangwe, unatumia chochote ulicho nacho, iwe ni midomo yako, iwe si ni kupiga makofi mikono, iwe ni kupiga gelegele, iwe ni chochote kile ambacho unaweza kukitumia, unakitumia hicho katika kufanya shangwe na kumsifu Bwana na kumfurahia Mungu wetu. Nasema hivi, akija mwana yeyote wa Asafu hapa leo, Mungu akatushushia mwana wa Asafu mmoja tu, yaani atashangaa sana kinachoendelea ndani ya makusanyiko ya watu wa Mungu leo, kwamba eti wanasifu. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo katika kusifu, kwa sababu kuna kuona shangwe, ndipo mahali ambapo mtu unaweza ukashangilia, ndipo mahali ambapo mtu unaweza ukafanya shangwe, ukafurahia namna hiyo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kawa amefurahi alafu ukakaa tu kwenye kiti eti unafanya shangwe, umeketi kwenye kiti. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Unafanyaje shangwe umekaa? Kanisa tubadilike. Kama kweli tunataka kumwona Mungu nyakati hizi za kumalizia na nguvu zake ndani ya kanisa, kanisa lazima libadilike. Kanisa lazima libadilike katika jina la Yesu.